Mtazamaji, ni juma la pili la mgomo wa wahudumu wa afya nchini, huku sasa vyama vya wahudumu vikisisitiza kuwa wanachama wake hawatarejea kazini. Katika kaunti ya Mombasa, huduma zimeendelea kutatizika katika hospitali za umma, huku wanachama wa vyama vya wahudumu hao wakidai kutishiwa maisha. Francis Mtalaki anaarifu.
Siku ya 15 sasa madaktari kaunti ya Mombasa wamekuwa wakisusia kazi, na huku mgomo wa kitaifa unaohusisha madaktari ukikodolea macho kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Iwapo serikali haitalegeza kamba na kuendelea kuwapa sikio la kufa madaktari, viongozi na wa chama cha madaktari kaunti Mombasa sasa wanadai kupokea vitisho na kuhangaishwa na maafisa wa kaunti ya Mombasa.
So they came on the first day in the morning at around 9, heavily armed, then inspected and found that there was nothing that was wrong with the hospital other than dustbins that were not adequate and a few seats here and there, which we fixed on the same day. So they came back again at night at around 9 p.m., purporting to do another re-inspection. But the undertones from the people who were sent were that they had been given express instructions to shut down the facility. The county does not, the county through the Public Health Act does not have such powers as it is purporting to say. They cannot shut down a facility like that unilaterally without the intervention of a magistrate or the...
Katibu mkuu wa madaktari Abi Mwachi anadai kuandamwa hadi katika mojawapo ya kliniki ya familia.
So guys, I'm being inspected for the second time today. And it's because of you and us, yeah? Mgomo inaendelea. Sasa, kaeni mkijua. Yes.
Kulingana naye, vitisho na kuhangaishwa kunachangiwa na msimamo wake, akikariri kuwa kamwe hatolegeza kamba katika ari ya kuhakikisha kuwa madaktari wamepokea haki yao.
The next day again they came in the morning, now with heavily armed policemen and a few plainclothes policemen, now without the public health officers, now with that clear intention of wanting to shut down the facility. We are ready for them to shut down, but that is not going to silence the leader of the doctors. If they want to shut them down, nobody stopped them from shutting down. Yeah, they can come and shut it down even now. But whatever is happening with the doctors' strike, genuine reasons, nurses, clinical officers, and all of them will go on to its fruitful conclusion.
Baadhi ya matakwa wanayotaka ni kuagizwa kwa serikali ya kaunti kuwasilisha malipo ya bima ya NHIF pamoja na mikopo waliochukua kwenye benki. Barua hizi zikiashiria wanachopitia madaktari. Kando na haya, hali katika hospitali nyingi wakidai hazijatilia maanani umuhimu wa kuwakinga madaktari.
Remember, the last donation came from Equity, then Safaricom has been trying here and there. PPE is standard level 1, level 2, and level 3, as is required by WHO, is far from, we are far from getting anywhere close to that.
Licha ya haya yote, wamekariri kuwa kamwe hawatarudi kazini na kuendapo serikali ya kaunti na ile ya kitaifa hawatatilia maanani matakwa yao, basi wataendelea na mgomo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.